Hii maneno ulikuwa unasema eti hakuna kupangwa, unaona venye umepangwa, umepangwa vizuri sana. Opposition wamekupanga, Uhunye anakupanga sababu ya economy, Wakikuyu wamekupanga, maGen Z wamekupanga, mpaka ile mipango ulikuwa nayo imeondolewa yote, umepangwa sasa venye inastahili. Ile kujipiga kifua ulijipiga wakati ulikuwa unaapishwa pale Kasarani, ukaambia Uhuru Kenyatta kimadharau, umeyapitia and there is no sympathy, hakuna empathy here, utayapitia. Yaani mpaka nimesikia tena season 2, season 2 entry to parliament, then next State House. Season 2 now is coming. Yaani mpaka mwaka wa 2025 bado ni maandamano, maandamano. So umesikia hii mambo ina trend hapa eti citizens are ready to arrest you. Citizens of Kenya plus opposition are ready to arrest you. Eh? Yaani wameona sasa hii imefika kikomo. Hakuna kitu imebaki. Me, I thought kwa ungefika 2025 at least you start a new year with new goodies, with a change in money. Sasa unajua 2025 umeanza kufly, kufly. 2024 yote was lying nini? Saa hii sasa umeanza kufly. If you are not lying, you are flying. Eh? Sasa umeanza safari 2025. Unajua you are not settled. Me, I know you are not settled. You are not relaxed. Watu waliingia kwa nafsi zako. Pressure ili increase. Isipokuwa unajikazanga, by now ungekuwa umeresign. I know. The pressure is high. Is very high. Hii kiti ya urais, oh, hii maneno ulikuwa unasema eti hakuna kupangwa, unaona venye umepangwa, umepangwa vizuri sana. Opposition wamekupanga, Uhunye anakupanga sababu ya economy, Wakikuyu wamekupanga, maGen Z wamekupanga, mpaka ile mipango ulikuwa nayo imeondolewa yote, umepangwa sasa venye inastahili. Ile kujipiga kifua ulijipiga wakati ulikuwa unaapishwa pale Kasarani, ukaambia Uhuru Kenyatta kimadharau, ukarevoke the Presidential Executive Order number 1 ya kurudisha airport to transport. Hiyo kitu ungefanya, lakini later, si eti ungeirudia, ungeifanya immediately pale kwa wageni, marais wengine wakiwa pale. Kila ni kiboko. Uhuru Kenyatta alikuwa amekataa the Court of Appeal charges, six of them. Wewe ukakuja pale ukamwonyesha madharau, ukarevoke hiyo executive order number 2 ya the six charges appointment, six appeal charges, ukarevoke hiyo na mara moja ukawaambia kesho mkuje. Yaani ulikuwa na tamaa, ulikuwa na kiu, ulikuwa unaonyesha Uhuru Kenyatta hawezani. Ulikuwa unafikiria kuendesha serikali ni kama kuamka hapo upangapange kama familia umalize uondoke, eh? Unaona pesa imekulemea, hakuna pesa kwa taifa. No money circulation, no economy working. Things zimeenda astray, education system failed, health system failed. Where are we headed to? Sasa saa hii utaanza kurudi campaign. Unaenda kuambia nini wananchi? Wananchi unajua ukianza campaign hivi, kelele left, right, center, hawataki Ruto, hawataki Ruto. You are not with options. Hata kuna wabunge hapo wameanza kutuma wakianza kumtusi Fred Matiang'i. Hiyo hatutakubali. Hatutakubali. Wakenya wako ripe kukuondoa mamlakani na si tafadhali, na utaondoka. I know very well again, you are going to do the next reshuffle because many people are going to resign from your government. Muturi is getting out. There are some people I cannot mention here who are going to get out. Again, it will force you to reshuffle cabinet. Sasa kazi yako itakuwa kureshuffle cabinet. Watu watakuja kufanya kazi siku gani? Wale unaondoa wanaongea vibaya kuhusu hiyo serikali tena. Kwa hiyo ma system zako. That is it. It's not going to work, mzee. Kimeumana. Eh? Your leadership haikuwa na baraka, haikuwa na blessings, walikudanganya wakakumaliza kabisa. Watu washa kusoma. Huwezi jificha. Bro, Ruto, Ruto, I don't know who is gonna help you in this, but kuwa rais si kifo ama uhai. Unaweza kubali Na yote yataisha na tutasonga mbele. Ni kunoma maze, Kenya ya sasa hivi. Hey, ni kunoma kunoma. Na any member of parliament who is associating with you, I know very well that guy must go home. Unaona kama huyu mama Beatrice Elachi, hii matamshi ameongea hapa huyu Eldoret, nini Dagoretti, huyu akirudi parliament, mimi ni wazimu. I'm telling you. People like Farah Maalim wakirudi parliament, mimi Kimani Ichung'wah akirudi parliament, mimi ni wazimu. Okay? People, unaona hawa kuna hawa akina mama hapa wanajiassociate wanaongea kiupuzi. Susan Kihika is not making to parliament. I know. I mean to govern a position. He not. She not. She will not. Unaona venye Anne Waiguru amenyamaza? Unajua kwa nini? Ametulia kwa nini? Kuna wakati wa Uhuru, wakati wa Jubilee alikuwa anasema ground in different. Sasa hivi anaona the same ground in different, lakini anashindwa kuongea. So na kuna kitu ingine hapa watu hawataki kuongelelea, na hii ni kitu nimeifikiria all through why this happened. You see, kuna angry people from Kenyatta National Hospital who came out wakaenda directly kwa press briefing ya the cabinet secretary wa health, wakapiga nduru huko, wakadisrupt hiyo mkutano ya kuaddress mambo ya SHA because they say SHA is not working, SHIF is not working, Taifa Care is not working. Wakastorm hiyo, wakafukuza yeye. Wagonjwa wametoka hospitali wakiwa na wananchi, yani watu wakaenda wakastorm hiyo mkutano ya CS wa health, eh? Wanasema SHA is not working. Sasa angalia, na nyinyi mnasukumiwa hii mambo ya SHIF SHA, ni biashara ilikuwa inafanyika. Hiyo ndio nasemanga, you think such a cabinet secretary atakaa chini? Unajua yeye anasukumiwa maneno na Ruto, anaambiwa venye anafaa kufanya, repercussions ndio zinatoka kwa wananchi. Hii ni 2025, so sekta zingine bado kuna mapambano. Mawaziri wengi wataresign, na ninawaambia hapa, mawaziri wengi Kenya kwa hii administration ya Ruto wataresign. Kutakuwa na so many reshuffles before 2027 and it's not gonna work. Ruto had no press blessings from people, from the public. He has curses. People are praying against Ruto day in, day out, usiku mchana. People are praying against William Ruto. Akiambia ombea, ombea taifa, watu wanasema tuombee nini? Ni kunoma, ni kunoma maze. Hii Kenya, Ruto. Haki ya Mungu, mpaka nimeanza kufeel like uongozi si venye hivyo unafikiria bwana.